Hey, what's up BMK? What's going on, babe? Yeah, si unajua masaa ni yale yale, nikwambia masaa, so inabidi utukute kwa ile fasi. Si unajua kikao
Kama kawa tu.
hii ni kikao cha dharura leo, yani tunaongelea kila kitu leo. Yeah, wajamaa wote wanakuja, wewe tukutanie pale ile fasi tu. Ile fasi yenyewe tuliwaambia, si unapajua wewe.
Sasa sijasahau bado nakumbuka. Wewe nipe kama dakika chache tu.
Aya, poa. Poa poa. Aya, saa ni zile zile, si unajua muda ni pesa.
Yeah, nakumbuka aisee. Ile hifadhi lazima nifike. Kweli mwanangu. Yaani hapa ndo naingia kwenye gari au hapo ni simu? Kama kawa. Okay, pale pale napakumbuka. Fresh. Basi nakuja sasa hivi. Okay. Haya, baadaye basi.
Yo, it's your boy the General X the DJ 257 representing Burundi nkuko byamba tuvuye kuri Free Agents Entertainment. So turi ngaha kugira tuganire ibintu byinshi bitandukanye. Eske ni kuki? Turavuga ku bintu culture, ico ni cya mbere. Culture turimo ngaha muri Amerika canke muri Canada, Australia, Norvege canke muri Europe, ahantu hose hari umuntu uwo ari we wese yumva ururimi ndiko ndavuga, Ikinyarwanda, Ikirundi. Turabizi na hariya mu bihugu bituranyi, Tanzania, za Congo, South Africa, Kenya n'ibiki, hari abantu dufisemo abantu benshi batandukanye, so murumva iki kirimi ndiko ndavuga. So turatangura na wa mutumire mudakunda kubona kuri Free Agent, si we wenyene, ni benshi nkuko mubabona, ariko harimo abantu nka babiri cyangwa batatu nshobora kuvuga ati aba bantu Imana ishimwe kuba bageze kuri Free Agents. Nabo ni bande? Turahera mu kuryo kwanje, turavuga BMK, mumuzi mu mafilme menshi yakoreye muri Tanzania, mu Burundi, mu Rwanda, muri Etazini, muri Amerika nk'uko tubizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So turaza ngaha, uyu nawe n'uwundi naho murabona na, ariko nawe afite amateka yiwe.
Yeah. You gotta tell him.
Turaza ngaha mu kuryo, mu kubamfu dufise Chris, mumuzi muri movie zitandukanye, mumuzi mu movie atandukanye, movie ngo Protect Your Hustle arimo muri iyo filme, uravye kuri YouTube wocibona, urandika gusa Free Agent Entertainment ucumubona.
Emo, intebe emo. Man. Keep going, keep going. Ooh, Chris.
Dufise n'uwundi icyamamare bamwita Amos CJ.
Baba. Yeah.
Yeyo
Look at my mashi. Hey, nobody gonna clap. That's fucked up, dog.
cyangwa murabizi ngo nabyo bazi. Reka rero tugire gute, tumuhe umwanya nawe abibwire, hanyuma tubandanye n'ikiganiro cy'uyu munsi.
Nabyo bazi. You never But you know, we about to get to some serious shit, like you said.
You already know. You already know.
Since earlier, you know how we've been doing this shit.
You already know. Yes, sir.
We've been trying to get everybody together, but we finally did it today.
Yes, indeed.
But icyo John ndavuga gusa nkora kuvuga icyongereza cyane, so I'm sorry guys, but we're gonna get into it, you know what I'm saying?
Yeah.
But I'm glad we all here for today, and I got my people, you know what I'm saying, my partner, you know what I'm saying, and business and everything.
Right. Yeah, yo.
We call him my brother, everything, so we got it up in here. And we're about to start this interview, great, and yeah, let's get it going, man. That's all I can say, man.
Yes. Oh, thank you, Mr.
Yeah, for real, man.
Amos. So hiyo kitu ndo chenye tunapashwa ku
Au sasa hivi wanawaita eti wa Babylon.
wa Babylon.
Wa Babylon, eh.
Gotta be.
Lakini zamani ukiangalia Rastafari kama mimi Rasta hivi, nikikwambia wewe uko Babiloni, ujue kwamba uko mtu mwenye
Eh.
Haupendi wa rasta, haupendi nani roho ya warasta. Kwa jua warasta ni watu ambao wanasaidia.
So what he's saying is like if you call somebody Babylonian in their
Alafu wana peace
Wanachangia kidogo chenye walicho nacho,
language, it means like you're
yani
changia na wanyonge pale.
ambayo wana roho nzuri yani.
Ya wana roho nzuri.
I got internet this bitch.
No wa mageng manani
They gonna correct me.
Babylon wa zamani, yeah.
I don't wanna be wrong, bro.
marasta wa zamani.
I don't wanna be wrong.
So tukisema sisi wa rasta, tukisema Babylon, Babylon ni kama snitch.
Sitaki kusema vitu mimi sijui. Wataanza kuniambia, "Hey, that nigga wrong."
You understand?
Eh, kweli.
They're gonna mwambia Babylon vitu maana yake.
Mababiloni ni snitch.
I don't want to be a translator, so
Maana sasa hivi kila mtu sasa hivi anapenda kujiita Babiloni. Kisa yani yeye
Yani ni watu
but I was trying to tell you like
anajiona kama ule muhuni sana,
ya
translation, but you can't do
shamalizana
Babiloni ni mtu mwenyewe naweza nikakwambia secret.
that anymore. It just means like gangster.
Unaenda unaipelekea ule mwenyewe nilikuwa nakwambia.
It just means like a fool ass nigga, fufu nigga.
Yani snitch. Ndio yenyewe tulikuwa tunawaita hao wa Babiloni.
Something like that. The nigga that wild nigga.
So ukimwona Mababiloni unavuta.
Type of nigga. That shit that you went through last weekend, that well this weekend.
Yeah.
Unajua huko rasta, huko unavuta kaya.
Yeah, that's Babylon.
Unamuona Mbabiloni unaficha.
Yeah. Yeah.
Kwa juu ulikuwa unajua kwamba akiona tu atampelekea nani serikali.
tapeleka umbea.
Ndio wa Babiloni wa zamani. So sijui kwa sasa hiyo wa Babiloni mnafanya nini? Alafu na makomenti yenu tunahitaji pale chini kwenye comment
Au maana yake kama unajua kiukweli, yani kama gangster kwa Kiswahili maana yake ni nini?
ni nini
All right, so
Basi comment hapo.
na hapo yeah, na hiyo
we're gonna go for a break. We're gonna go for a
Yeah, tutaangalia hapo, tutakujibu baadaye kama kawa.
tunahitaji. So kinginecho yani kama culture tulivyo anza interview tuko tunaongelea ma culture.
so
So culture tulitoka Afrika tunajua kuvaa vizuri, yani suruali unapandisha. Mamaka anakuona unatoka unaenda kanisani anaona mtoto wangu kabisa ni sawa. So unafika Marekani
Kila kitu kinabadilika.
tabia inabadilika, yani kila kitu kinabadilika, heshima hiyo imepotea.
Unaiga, unapotea.
Yani mzazi akikutuma kitu, I'm a
Yeah, I'm gangster, man.
Yeah, gangster, man.
gangster man, I cannot do that shit, you know what I'm saying? Alafu sasa kuna maongezi wanabadilisha hata na lugha, yani hata na kuongea inabadilika. Una
Hata baba mwenyewe anaanza kutishiwa yani.
baba na
Baba bwana usinizengue.
akimwona babake anamwambia hivi nanyanyua chuma mwanangu, huwezi kuniambia kitu.
Yeah, man.
Eti baba ule wa zamani si nimekolea.
Imagine.
No, so pa kutoke mwake yenyewe watu hawajaelewa na hii. Sana sana si watu wa kutokea Afrika, for real.
Hey, that. Yeah. But
So ushafika huku hivyo ona kama yote amemaliza. Okay, sawa, tuko chini ya ulinzi kwa sisi wote.
I am so fucked up.
Serikali ndio ya,
Look at right.
Unajua
lakini sasa kuna watu wengine, right?
Yeah.
Kuna watu wengine. Sasa unaona akishafika hapa hivi maana yake sasa hivi amemaliza kile chochote. Wakati unasahau kule kwenye ulipotoka.
Unajua kinachoharibu?
Jiulize kwanza wewe ni nani? Where you are? Ulikia kwa kufanya nini? Na uko hapa kwa ajili ya nini?
Sasa mbona?
Watu hawajui hicho. So ushafika hapa unaona sasa tayari.
Yeah, hey.
Anything nishafanya yote, yani liko tu sawa.
Eti kimeisha.
It's not like that.
Yeah.
Cha kwanza lazima kwanza ukumbuke kwa ulitokea, bro.
Unajua
Yeah, every day.
ila kweli yani.
Cha pili, sie kivyangu naweza kasema yani tulitoka Afrika tuko na ile heshima ya wazazi, right? Tulifunzwa kidini sana. Dini zote yani Islam, Wakristo
Much, bro.
Catholic wa Kristo.
tumeishi nayo kwa hivyo. Lakini sasa kuna watu wengine baadhi ya watu washafika huku hivi, you don't give a fuck.
Yeah.
Yeah, you don't give a fuck. So watu wanasahau kwa vitu vyetu bro.
Never.
Hatuko hivyo.
Yeah. Kwenye tulitokea unakuta ewa tumesahau hiyo kitu.
Ngoja nikwambie kitu.
Ushaona mtu mwenyewe like mtu mwenyewe mdogo wako anaweza kwambia azao kwanza, "Hey, what's up bro?
Unajua Chris,
Smoke the weed.
Hey, nigga."
unajua sisi kinachotuharibu ni nini? Maana tukifika hapa tunajua yani kuna freedom yoyote, yani unaweza kufanya unachokitaka wewe mwenyewe. So kwa hiyo unaona kama watoto, nakupa mfano.
Na wakati hatuko hivyo sasa.
Sio mfano kama watoto sana. Yaani wanapoanza shule. Yaani kila hata shuleni wanauliza nani anakupiga, eti ni mama.
Au mwenyewe hajafikisha tena
Naona hawezi kukupiga. Tena akikupiga tena basi umpigie polisi. Unaona?
ile nambari naogopa Moshe.
Yeah.
Ile namba 911 mimi naiogopa.
Hey, lazima bro, lazima uogope bro. Eh, sasa
Unajua kwa nini naiogopa? Yaani ukimpigia ule unaongea na mtu mmoja, mko wawili kwenye simu, lakini wenyewe wako wanaosikiliza ya mia.
Karibia ulimwengu mzima.
Alafu sasa utafungua mlango na utakuta watu kama 100 kwenye mlango wanakusubiri tu.
Cha muhimu tu ni kusema kama sisi watu kutokea Afrika bro, tusisahau culture yetu. Na hata na zingine nchi zozote zile, kama tu Afrika tu wote walitokea la Atokea huyo nani kama huyu mwenzangu atokea Chihuahua.
Chihuahua huko Mexico.
So kila mtu astaki kusahau culture yake jinsi ilivyo.
Alipotoka.
Wewe ungali tu African bro.
Ndio maana wanasema
Hata kama ukamata citizen hapa hivi, lakini culture yako ni Afrika.
kweli. Yaani nyumbani ni nyumbani.
Kumbuka kulitokea bro. So ishi vile gisi ulifunzwa na wazazi wako, usifike hapa okay.
Oh, anaongea kwa yeah.
Sana sana kitu kingine kenye kinapenda kuharibisha vijana kwa sasa hivi ni warafiki. Ushakuwa na rafiki wa hivi, na wewe unataka kuiga kitu fulani kenye rafiki yako mwenyewe anafanya. So haujui kama kila mtu aliumbiwa like kivyake, sawa, right?
Anatokea wapi kufika pale?
Yeye anataka ifanya hivyo akakuwa sawa, lakini wewe ukafanya hivyo ukapatikana.
Nadondoka.
Tuko na marafiki wengi sana kwa sasa hivi washarudishwa Afrika kwa sababu ya hivi. Wengi sana washarudishwa Afrika kwa sababu ya hivi. Sasa kama wewe Mungu anakupatia chance ya kufika huko, thanks God for that.
Yeah. You have to, man.
Na cha pili, bro, focus kwa wenye uko ndani, pambana na maisha yako, endelea kuishi pamoja na familia yako vizuri,
That's the only way. Yeah. Mm.
na uheshimishe familia yako zaidi.
Indeed. Amen.
Tushafika hapa hivi, yo bro, suruali ilikuwa hapa inakuwa ngambo ya huku hivi.
Anarudisha juu tena.
Pandisha man.
Unashusha.
Pandisha juu.
Unafikiri mama yako alikuona huko mtoto?
Sasa hiyo hapo ina maana gani?
Unataka kukuona ukiwa mkubwa miaka 25, 29, 30 huko nashusha nani suruali chini aone matata. Hata kuone matata yako.
Furaha ya mzazi ni kuona mwanawake like anaendelea kimaadili vile kisa alimfunza.
Aliona.
Hata yeye mwenyewe itakuwa ni heshima kwa mtu mwingine.
Yeah.
Atasema ah, mtoto fulani kweli. Haya, ule moya eh. Sio kama wewe tu kila siku utakuwa mtoto fulani ule. Eh, hapana, ule hawezi kama nyumba yangu. Uko na rafiki na nani? Na mtu fulani asiwezi. Ah ah, sasa wewe unakuja hapa unajiona kama wewe ndio ushamaliza kila chochote.
Yeah.
Unajua kutembeaga na mabunduki mgari, unajua kutembeaga na hivi na hivi.
Na bangi
Yeah.
Utafika mpaka
umeshapata unachofanya.
Wanatupa
Sasa uko nani wewe?
utafika
madawa nyingi tofauti ya kulevya ni ya kulevya nini.
Eh, umeshapata sasa hivi yako.
ushafika Amerika unasema ah, nishamaliza kila kitu chote. Bado hujamaliza ndugu yangu.
Yeah.
Vita ni ndefu sana. Safari ni ndefu sana.
Acha tupambane. Huyu mwaka ni lazima tutoboe.
Lazima uendelee mbele.
Kama hatupitie mlangoni tunapitia madirisha.
Kote.
Ila tu ni mpaka tufike kwenye tunataka kufika.
Lazima hata mlango ukishafungiwa lazima ni kwenda tu hivyo hivyo.
Na tena tunafika inshallah. Ni kwenda pole pole. Oh, and by the way, nikiwa naongea kwa hilo swala ya kuwa watu wazima, kuwa watu ambao wako wanafanya vizuri kwa maisha yetu na kila kitu chochote kwa maisha ya familia
Yeah.
You
ama marafiki zenyewe tunaishi nao pamoja.
Right.
So nilikuwa nataka niwaambie kama vile nilivyowaambia mwanzo wa interview, niliwa introduce
I'll take it. I'll take it.
So you ready for tomorrow, huh?
mchezaji mwigizaji wa movie
No,
You put it tomorrow.
kutokea manchi tofauti kama Tanzania, Burundi, Rwanda, hata na Kenya nimesikia amechezea.
I gotta work tomorrow, but I gotta rest Friday.
Huyu naye sio mwingine, ni mtu ambaye ananikala mkono kulia.
Yeah, I gotta rest the HR. Yes. Huh?
Tuko na BMK, ni mwigizaji wa movie.
Yeah, I feel like playing. Yeah, I was watching the
So kama vile nilivyowaambia, alichezea Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, hata na Marekani pia.
I was mad, bro. Mad as fuck.
But this guy is unfair, man.
Na tena Mungu akijalia atakuwa na ingine fasi, Mungu tu.
You out.
So yuko na brand ya kofia ama tena na nguo ukioda anakufanyia tu.
Tunashukuru Mungu atupambania mpaka leo hii. Mpaka leo hii. So tuko up.
Mm. We're not down. We up.
So cha kwanza kivyangu mimi naweza kasema kwanza shukrani iende kwa Mungu. Juu hata ile nakumbuka ile muziki ile wa Sauti Sol anakuambia Lea usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto ataleta sahani yake. Yep. Kweli. Hiyo maana inamaanisha kama mtoto ashazaliwa yuko na sahani yake yenyewe Mungu ashampangia maisha yake.
Oh, mambo.
Yeah.
Hata miaka ipite, lakini ipo tu siku itafika hiyo sahani yako na wewe peke unaipata. Sasa tunashukuru Mungu kufika hapa hivi.
Yeah.
Cha kwanza na tunashukuru wazazi kisa walitulea tunafika hapa hivi.
Mm-hmm.
Na njoo hivyo hivyo tena na heshima iende kwa wazazi pamoja na familia pamoja na ndugu zetu wa karibu wenyewe watu tulikomaa nao, wenyewe tuliishi nao mpaka leo hii.
Yeah.
Heshima iende kwao na shukrani iende kwao. Mpaka sisi tunaona tunafika leo hapa tu tunaongea mbele ya kamera. Heshima kwanza ziende kwao.
Kabisa.
Na cha pili tena ni hivyo hivyo.
Yeah.
Kenye ulifika pa Amerika vile sisi tulianza tena mwanzo. Sio kusema ulifika pa Amerika ndio unamaliza kile chote. Hell no.
Yeah, no.
Hell no. Hell no.
It is what it is.
Yeah, hell no. So na cha pili tena nataka narudilia vile sema ulisema like unaweza kuwa uko na akili lakini haujui kuitumikisha. That's true. Mtu anaweza kuwa na akili lakini hajui kuitumikisha, na mtu yuko na akili na anajua jinsi ya kuitumikisha. Maisha hapa hivi ni ukweli.
True that.
Lakini wewe maisha, cha kwanza Mungu first. Tia Mungu first, vingine vitakuwa baadaye.
Kazi nyuma.
Ushatia Mungu mbele, tia akili yako pale kwenye huko, pambana na kazi yako. That's it.
True.
So kwa sisi wenyewe tutoka Afrika, tutaki kujiingiza kwenye maisha yenyewe watu wenyewe wanaishi hapa, wale wazaliwa wa huku hivi. Kweli maisha mazuri wenyewe wako nao, na pako wengine wako na maisha yenyewe ndio hivyo. So hapa Amerika ni vitu viwili au vitatu, na wajua kama sijidanganyi, right? Ukienda vizuri utaishi vizuri, na ukienda vibaya ndio hivyo hivyo. Itakuwa sema oh, ndugu yangu anisaidiaje? No, hakusaidia jua mwenyewe hakwanza akusaidia mbele wewe, atakusaidia aje?
Haujisaidia wewe. Na Mungu anasaidia mwenyewe anajisaidia.
Hata Biblia mwenyewe ilisema omba utapewa, gonga utafunguliwa,
Hey yo,
tafuta utapata. Sasa kama ile vitu na wewe kama haupati hauifanyi, so utafanya nini? So, unataka mie niwe kana kuimba kila siku afu wewe niko kugongea kila uenda tumika afu niko nikugongee uko una oh bro, I need $10, I need $5 every day.
It's bullshit, man.
Bro, you can die.
You do, yeah, you do.
You can die. So, hiyo sasa hivyo tunashukuru Mungu sana kutoka hapa hivi tena sana na pia familia yetu.
Hey, man, fuck them broke niggas.
So kwa hivyo naomba ndugu zangu wa Africa siweze kutokea pole vile.
Yes, sir.
Bro, murudisha akili kwenye ilitokea ndugu yangu.
Yeah.
Tulikuja hapa hivi tukia njoo kutafuta, atukia njoo kutafutana. Kujifanya kama njoo huyu ni nani, hau huyu ni nani, hau ni nani.
Oh, sijui na huyu na sijui.
Yeah, no. So hapa tuko hapa hivi, jua kuishi mzuri na ndugu zako na warafiki zako na waneba wote mko nao. Cha kwanza kwanza ni mawasiliano na ule ukaribu yuko unapo na familia yako.
Kabisa.
Cactus
Afu vingine mtakuwa baadaye. Nashukuru sana kusema hivyo, nadhani kama mtakuwa mnanielewa.
You gotta talk.
Umesikia nani? Umesikia nani swali?
Yeah, you gotta talk. If you feel like somebody got a question and you gotta bother.
Umesikia swali? Swali amekuuliza, ameuliza swali hivi. Unaona hii dunia yenyewe tunaishi yemu sahihi.
That nigga laid down. Damn, the cameraman boring, man. Damn.
The cameraman is boring.
He boring.
Anyway, so
Yeah, y'all niggas not that late, man.
Ngoja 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 nikujibu swali lako.
Come on, man.
swali lenyewe aliuliza hivi.
Hilo manake yani
No.
Hello.
hilo swali manake huwezi kulipatia yani majibu ambayo ni sahihi. Unaona?
Mm.
Maana ukiona hata dunia yani inavyoenda sio kama tuliyojua au miaka ile ile yani tuliyozaliwa sisi. Yani kila mwaka yani mambo mapya kila siku yani tunaona mambo mapya mapya.
Anabadilika.
So kwa hiyo huwezi jua yani kesho itakuwaje tena.
Ah, hapo nakusikia hapo.
Unaona? Yo, so kwa hiyo haya ni maisha. Unaona?
Ni balaa.
Bala, yani
Ni balaa.
N'ubuzima.
mi naweza kusema ni ubuzima.
N'ubuzima.
Uko uvyutse shimira Imana.
Mm.
That's the only things I can say. Because ejo nta n'umwe azi ngo kesho itakuwaje.
Yeah, hakuna mtu ajui.
No. So isi igenda ihinduka kandi n'abantu nk'uko mwarimu muravuga n'abantu bagenda bahinduka kubera ejo hazanana ibindi bintu.
N'abantu barahinduka, of course.
Yeah, ni ukuri kandi bizaja hakiri kare man, bizashika mu gitondo ca kare bro.
No. Yeah.
8 p.m. bro, uzobona ngo ati ngo oh
Eh.
So muri make rero
shit.
Ni
ikibazo wabajije,
Yeah.
buri muntu niwe abona uko iyi si imeze bivanye n'ubuzima abayeho. Hariho abantu batazi ubukene ni iki, hariho n'abandi batazi ubutunzi ngo ni iki.
Utagiye kure ukunda kuvuga ati ibibazo birarutana,
Exactly.
Fuck this.
kandi baravuze ati iyo Imana yaturema atunganya ubushobozi nawe ari gufasha undi, nawe nta n'umwe yari
And kandi
Nawe ari kubaha
kubaha, nta n'umwe yari
wewe unasoma Biblia
kubaha.
kubaha uwundi.
bro. That nigga read Bible, man.
No?
No, n'ejo bundi mu kiganiro yakoze ntuze na Rick Ross yarabivuze, niyo mpamvu agiye kwisatura umubiri kugira ngo yongezemwo amadiamond mu ntuze mu mubiri, abone ko yereke Imana ko N'abantu bashoboye kuko yaravuze ngo none ngo kubera iki usanga ngo hari abantu ngo bavutse bari rich n'abandi bavuka bari poor?
How many Bible he read a night, man? Kibazo cya kibazo bro. That yeah, I got kwisatu. Damn, that nigga got a tattoo. For real? Bajya abantu bari God's gift.
So no kubera iki Imana ibikorera iki kandi ivuga ko nayo iri straight, ikunda buri muntu?
Nawe Imana iguhaye Nawe Imana yaguhaye ubwenge ngo wibaze ikibazo ko ikaguhaye ubwenge.
Hari abo yabuhaye batazi kubukoresha.
Exactly. Nah, fuck that.
No, Imana.
None none ntibahari, oya, nimubwize ukuri, ntibahari.
Nah. No, think about it.
Kayonga.
No, muvyumvire neza. Yeah.
Oya, nta muntu nta muntu
Like, no na interview.
Eh?
Yeah, no na interview.
Nta muntu navuze.
No na interview. Nayo na interview.
Oya.
Byose biragenda ko nta kibazo.
Ntawe twavuze, nta muntu twavuze.
No, gusa reka ndabishyire kunuza
Gusa ni Ni kuryoheje akajambo.
Wiga kababinga uba yagwaye.
Reka ewe. Oya, Amos. Reka nakwishyure ku kibazo cyawe, sibyo? So, Imana benshi barakunda kuvuga ati ngo ibyo ari byo byose Imana iba yabiteguye, kuko bazi yuko ariyo nyene ubushobozi.
No, si yo nyene.
Kandi baka gusa wibuke yuko na shetani arakora.
Eh, mama, ni Ntuvuge.
Urumva?
None nk'ubu mfashwe nta assurance mfise, novuga ko ari Imana yatumye bamfata?
Ni ugushaka kwawe. No, ni ugushaka kwa ati kubera iki? Kubera waragiye.
Umugenzi warakwishuye.
Yeah, ni ugushaka kwawe, kubera nayo wari uzi yuko bizashika, urumva?
Iyo byinshi ntabwo rikubabaza.
Yeah, wari uzi yuko bizashika, azageraho. Urumva, ugenda wikanga mu bisanzwe ati nta assurance ufise.
Wikanga kubera
Eh?
Urikanga nyene.
Kubera iki? Kubera ata assurance.
Kubera ko ubusanzwe
Wakoze ibyaha, nta assurance ufise, insurance ni
None ni Imana iba yagutumye ngaho cyangwa ni Satani iba yagutumye cyangwa ni wowe uba witumye?
None kuri
Mu bisanzwe baravuga ati
None ubwoba buva he?
Ubwoba ni lazima mugendana, ni fear, kubera Yeah, ni lazima mugendana.
It's fear, yeah. I need to Buva he?
Gusa reka nakwereke niyo mpamvu. Buva hehe?
Ni Shetani.
Bavuga ati
But look, the main point of this video is this, right? I need y'all to get on this program with me and my program and my people, and we're gonna reach back to y'all. But we got this special delivery for you guys.
Yes,
I'll make sure y'all get it. Y'all get it, and I'm sorry for getting up. I'm sorry, CEO. But I had to get up for this one. I'm really sorry, but I had to get up because there's no way I work for you and there's no way I have to get up. But, you know what I'm saying? But there's a way that I gotta get up. You know what I'm saying? You know how I said there's no way I don't gotta get up, but there's a way I have to get up.
Yeah.
But this way is the only way and one way. But I need y'all to get on the website and purchase this hat. If it's not on the website, get in the comments. Just say 1, 2, 3, and 4.
Yeah.
Get to number 10, and I guarantee you, you're gonna have this shit in your house. We got orange and black and blue and green.
Any colors.
I need y'all to boom and boom and boom and boom. When I say boom, it means get on that website and say boom too.
And get it, baby.
And get it. Because we here too. We're gonna support you.
Yeah, he's gonna tell us about how we're selling them and how much they had. And if you want to order the sweatpants and the sweater, the hoods, he got it.
Yes, sir. And this is for commercial break. We're gonna get back to the interview. But let's go continue. Go ahead, let them know, man. Let them know.
Yes, sir.
Let them know.
Yes, sir.
Let them know. man. What you got,
Give them the word.
Yeah, what's good, what's good? You already know, man.
What you got?
Boy.
Because me, the only thing I see green, I see black. Like, how did you come up with that? Like, what's up with that? Like, give us some like story from your journey.
Yeah, for real. Like, How you came up with that?
Yeah, like give us your story. Like, this is your own story, but we want to know your story.
I mean, We seen a lot of African making all kinds like things on on the hat or not, whatever.
We wanna get involved. It's too many too.
But for you, like
Sorry, I had to say that.
what makes you feel like, oh, you know what? Let me make this hat with BMK Theoneste on it.
Yeah.
So what that BMK stand for? I mean, everybody got a privacy.
Sorry, Chris, we're gonna get back to you.
But if
We're gonna get back to you guys. We just wanna make sure.
If you're okay to tell us what that BMK stand for, it's okay.
Yeah, how
But if you're not, that's fine too. You can tell your customer and how you
Yeah, how you adjust that
Oh, Shit.
came up with that idea.
And I need one for my name.
I'm telling you, bro, this shit is.
I mean, if he can make that, I think he can make
Yeah, whatever you want.
Yeah, Make one with Chris Babala.
that. Hey,
I'm pretty sure his business is going good too. So we gotta know like how much.
So we gotta know, like, if you got the hood and the sweatpants, like all
Depends which one.
All right, hey, you heard it from him.
Exactly. Yeah.
It depends what you want.
Yeah. Whatever you want, that means you can make it there.
Y'all get the way we said it together.
Even the socks you put, instead of putting champion, you can put BMK on the socks.
Depends what you want.
Yes, if you want. That's the charter, man.
No, please, Baba.
Whoever you are, whatever size you want, it's all where what
Yeah, whatever you want, though.
Yes, sir.
it's all where we call this the generals.
Yeah.
So when it calls the generals, whoever come in here, it's always gonna be the general. So whatever you want, it's always gonna be here.
Yes, sir.
So any purchase is gonna be, yeah. But at the end of the day, but yeah, let's
Yeah, that's coming.
Yeah.
keep it going, man.
I mean, you can comment below the video, and if you want to order, leave your email and address or whatever the
Always.
Or your number, whatever.
phone number. You can talk to BMK. He's the owner of BMK Productions. Then we can work from there.
What about the end is good?
Bet. Break is over.
It is what it is, man.
All right, yeah.
Yes, sir.
Break. Hey, break is over. Let's go back to the show episode.
All right. Anyways, so part two of culture.
Part two of culture. I got you guys.
All right.
Part two of culture. So we are on a culture subject. This whole video is about culture. Anywhere you are, you're gonna find about culture. So I'm about to ask you this, right? If you're watching this video, please drop a comment below. But I'm about to ask this question for my people.
Yeah.
I need y'all to answer this question, right? How did this world become this? Because I feel like anybody have their own world, right? But I need them to explain themselves with their own world and be like, this is what I see. This is what I don't see. That's the only two things I want you to explain in two words. Don't be 2 minutes, 2, 3 minutes.
Okay. If you ask a question,
This is what I see, this is what I don't see. If you can answer that, then I'm good.
okay. So to me, if you ask a question like that, to me, I feel like you're going through to politics.
It's not. It's all about it's all about who you are.
Yeah, you are. Because you know why?
It's all because
Okay, you know why I say that?
yeah.
Everything is rule the world right now is politics.
Was it your dream? Your dream starts at 2 years old, bro. You know, bro, y'all can do the math work, bro.
You mean to end up here?
You know, a little kid can start dreaming, right? 5 years old, 7 years old.
My dream ain't going nowhere.
Whatever, no, whatever age y'all can answer this question is, right?
I still got that. I still got that.
Whatever it is, right? I need y'all to answer this, right?
Yeah. My dream is to be rich.
All right, right.
Yeah.
Let's just say after 5 years old, right? Or after 7, right? Whoever, whenever you was born, right? What was your dream?
We can start with Chris.
One by one, one by one.
So let me start one, only answer two questions.
Chris, go.
Only two.
So my brother from Chihuahua, you know what I'm saying?
I'm gonna start from you.
What's up, man?
What was your dream? Just one, two things, just two things, two words.
What was your dream when we were like 5 years old?
That's it. Let's make it easier for everybody.
Uh-huh.
Even the chat, they will understand.
To get my parents out of poverty and
Hey, hey, hey.
to have a family, honestly.
Uh-huh.
I bet. Did you do it?
Exactly.
No, yeah.
Not yet. Not the family part yet. Not the family part yet.
We're still on it. We need fans for that.
No.
Now we need supporters. You know what I'm saying? How we gonna say that?
I need to lock in.
I bet. All right, your turn.
Mm.
Talk to me. What's up? How did you know you was gonna be in America?
Then,
Like, did you know what was your plan before that? That day you found out, hey, today I'm gonna be in America. Today I will change my life, bro. Come on, man. We grown people, man. We seen from.
for the first, I can say like I thanks God to be here.
All right, Almighty.
The second, to live better, no problem for everybody.
Yes, sir. That's the best part of it.
And I live good. I see my family is good. Everything is good. That's it. I'm okay.
Salute to him, bro. Hey, y'all gotta clap for him, bro.
Yeah, I'm good.
Yeah, hey, bro.
I'm good.
Where them hands at, man?
Ah, man.
Where them hands at, man? Come on now, come on now.
That's me. That's me. That's me.
Come on now. This is a podcast we're doing now.
That's me. That's me.
Come on now. We gotta get that going.
Shit.
But all right, go ahead, talk to me now.
Oh, you ask me?
You in the middle now.
You asking me?
You in the middle.
You asking me?
Yeah.
Man, I got a lot of shit to say about that.
Nah, you don't gotta say too much. But give me something I can come with, eh, my brother.
Yeah, J shit. Anyways,
Yeah, they gonna know you from the chat though. They gonna know you from the chat. This shit crazy, but go ahead, go ahead.
yes, sir. So anyway, to me, naweza nikasema namshukuru Mungu kwa lolote alilonifanya mimi niwe hapa.
Yes.
Yaani sio kusema eti namshukuru Mungu kwa juu nimefika Marekani, Eti mi niko na nguvu ama niko na uwezo kuzidi ambao watu wanataka kuja Marekani hawawezi.
But like,
Sio sina nguvu zozote, sina lolote kuzidi nyinyi ambao mnataka kuja Marekani ama kwenda fasi yoyote.
I asked you guys a question. How did you guys feel?
So kwangu I feel good.
No, the day you find out, but you didn't know what America was, bro.
I mean, the day I find out, but actually, like, to be honest, to be honest,
You didn't know. You didn't know. So you only hear, bro.
I remember for that day I not sleeping.
Yeah.
okay.
Yeah, exactly. Me too.
I not sleeping.
The day I go outside, bro, man.
I have not sleep that day. I remember it.
The day I kill an animal, man. The day I kill a bird, bro.
And they said, who? Wow!
Yeah, America, bro.
Today?
That's what I wanna know. I wanna hear that, man.
But to me,
Yeah.
I think I didn't get that much excited.
You what?
I did not. I did not.
How, bro? Babala, Bibi, bro.
I got a reason why I didn't get that much excited.
Please explain. Explain.
Well, yes, I got excited that to hear that I'm going to the United States.
Mm. Only a little bit, right? Not too much.
The only thing that I got excited about, because that time in 2003 or 4, in Africa it was bad, especially in our countries.
Mm. That was 2003.
We're talking about Burundi, Rwanda, Congo, whatever.
But you, yeah, I see where you're coming from.
It was bad that time. It was bad.
See, you coming from.
So to wake up in the morning and you heard firearms all the time, that was the first part that makes me feel like, you know what? At least I'm going somewhere and I'm gonna sleep.
I bet you when he came in America and he heard that ambulance, he said, "Oh shit, I gotta go bathroom." That nigga ran. He said, because he kept talking about, oh, 2003, I hit the South, but
No. Bro, it was bad, bro.
I know it was, yeah, it was.
In those countries was the war was bad. It was keep going. Even if, like let me tell you the truth, man.
Mm.
Like you be in Burundi, like let's say in Bujumbura, and you hear people fire the firearms in Uvira, in the Congo.
Yeah.
You can hear that. If you hear that, you feel like they coming to you, towards you.
They do, yeah.
So when you heard a story said, and matter of fact, I thank mom.
It feels like it's right next door too. Like, oh shit.
He's the one. She's the one who fight for us to come to US, and I thank you, mom, for everything.
Right.
So na wengineo mko na mama zenu ambao wamesaidia nyinyi kuja huku, muwe mnawaheshimu na tena muwe mnawasaidia watoto kwenye wako, mwafikishe fasi zingine. Mimi nawaambia na sura iko.
Kukula ni jasho yako mwenyewe. Mpaka jasho imwangike ndio utakula. Lakini kama jasho kumwangika hautakula.
Hapa hapa.
Lakini si Afrika tulikuwa na ile maisha ya kusema tutakula kwa neema ya Mungu. Ushapata ugali wa leo, kesho Mungu ndiye anajua. Sawa? Kesho ndio Mungu ndiye anajua tutakula nini.
Yeah.
Lakini tunashukuru Mungu anatupambania mpaka leo hii. Mpaka leo hii. So tuko up. So cha kwanza kivyangu mimi naweza kusema kwanza shukrani iende kwa Mungu. Juu hata ile nakumbuka na muziki ile wa Sauti Sol nakwambia Nderea usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto ataleta sahani yake. Hii hapa. Kweli. Hiyo maana inamaanisha kama mtoto ashazaliwa yuko na sahani yake yenyewe Mungu ashampangia maisha yake.
Yeah.
Hata miaka ipita, lakini ipo tu siku itafika hiyo sahani yako na wewe peke unaipata. Sasa tunashukuru Mungu kufika hapa hivi.
Yeah.
Cha kwanza na tunashukuru wazazi jinsi walitulea tunafika hapa hivi. Na njoo hivyo hivyo tena na heshima iende kwa wazazi pamoja na familia na pamoja na ndugu zetu wa karibu wenyewe watu tuliko maana nao, wenyewe tuliishi nao mpaka leo hii.
Yeah.
Heshima iende kwao na shukrani iende kwao. Mpaka sisi tunaona tunafika leo hapa tu tunaongea mbele ya kamera. Heshima kwanza ziende kwao.
Kabisa.
Na cha pili tena ni hivyo hivyo.
Yeah.
Kenye ulifika hapa Amerika, vile sisi tulianza tena mwanzo. Sio kusema ulifika hapa Amerika ndio unamaliza chochote. Hey no. Hey no. Hey no. Yeah, hey no. So na cha pili tena napata narudilia vile sisi mlisema like unaweza kuwa uko na akili lakini haujui kuitumikisha. That's true. Mtu anaweza kuwa na akili lakini hajui kuitumikisha. Na mtu yuko na akili na anajua jinsi ya kuitumikisha. Maisha hapa hivi.
Ni ukweli.
True that.
Lakini mwe maisha cha kwanza Mungu first. Tia Mungu first, vingine vitakuwa baadaye.
Kazi nyuma.
Ushatia Mungu mbele, tia akili yako pale kwenye huko, pambana na kazi yako. That's it.
True.
So kwa sisi wenyewe tutoka Afrika tutaki kujiingiza kule maisha yenyewe watu wenyewe wanaishi hapa, wale wazaliwa wa huku. Wewe ni maisha mazuri wenyewe wako nao, na pako wengine wako na maisha yenyewe ndio hivyo. So hapa Amerika ni vitu viwili au vitatu, na wazee kama sijidanganyi, right? Ukienda vizuri utaishi vizuri, na ukienda vibaya ndio hivyo hivyo. Itakuwa sema oh, ndugu yangu anisaidiaje? No, hakusaidii. Jua mwenyewe hakwanza akusaidia mbele wewe, atakusaidia aje?
Haujisaidia wewe. Hata na Mungu anasaidia mwenyewe anajisaidia.
Hata Biblia mwenyewe ilisema omba utapewa, gonga utafunguliwa,
Hey, yo.
tafuta utapata. Sasa kama hiyo vitu na wewe kama haupati au vifanyi, so utafanya nini? So, unataka mie niwe kana kuimba kila siku afu wewe nilikuwa kugongea kila wewe unatumika afu nilikuwa nikugongee uko una oh bro, I need $10, I need $5 every day.
Bullshit.
Bro, you can die.
You do, yeah, you do.
You can die. So, hiyo sasa hivyo tunashukuru Mungu sana kutupa hapa hivi tena sana, na pia familia yetu.
Hey, man. Fuck them broke niggas.
So, kwa hivyo naomba ndugu zangu wa African siweze kutokea kule vile.
Yes, sir. I mean,
Bro, murudisha akili kwenye ilitokea ndugu yangu.
yeah.
Tulikuwa hapa hivi tukia njoo kutafuta, atukia njoo kutafutana. Kujifanya kama njoo huyu ni nani, au huyu ni nani, au huyu ni nani. No.
Yeah.
So hapa tuko hapa hivi, jua kuishi mzuri na ndugu zako na warafiki zako na waneba wote mko nao. Cha kwanza kwanza ni mawasiliano na wewe ukaribu wewe uko hapo na familia yako.
Yes.
Hey,
Alafu vingine mtakuwa baadaye. Nashukuru sana kusema hivyo, nadhani kama mtakuwa mmenielewa.
Na tena tunawapenda. Acha tuambie. So kama vile walionyesha BMK hats is available. Comment on the below of the video. We're gonna send the info. He's gonna send the info. Like as you see, it's a BMK Tone Stars hat. If you need pants, hoodies, we can make that. We can make even socks and everything if you want that. And thanks. And I hope you guys like the video. We love you and respect y'all. Without y'all, we can make it.